Pole Kidawa, inaonekana wamekuficha. Mbona karibia kijiji kizima kinatambua.
We Kisisina, mnatambua nini kuhusu mume wangu? Kisisina, mbona nichanganya? Mmemwona? Basi kama mmemwona nipelekeni.
Kidawa, mume wako amefariki.
Unasemaje?
Kwanza shukrani nyingi sana kwako kwa sababu ulitambua kwamba mzee Kama kafiwa na mwanawe, alafu nimetumwa na mtu tena kwenda kuchukua kipande cha sanda. Kipande hiki cha nini? Na kipande hicho mimi nikakifanyia nini? Na yule bi mkubwa ananituma mimi akafanyie nini? Lakini yeye mwenyewe ana faida nacho. Ndio nikamwambia haya, ingia, lakini kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, ingia kachukue, na utakapokataa, ukipiga hatua tatu tu, ukikataa kurudi huko unakufa. Akasema afadhali niingie, lakini ilikuwa akili yake. Nilimwangalia nikajua huyu hamna kitu, akili zake zimechukuliwa. Kwa hiyo hilo ni jambo kamiko, wala sina tabu nalo, hilo nimewasamehe tu
Kwa hiyo babu, umenisamehe.
sana sana tena.
Nashukuru sana kwa kuutambua msamaha wangu.
Shukuru sana. Nashukuru sana, shukuru. Tena mimi bwana nilikuwa nimeshalisahau kabisa. Nikaona yule bwana katumwa, basi yameisha.
Ah,
Nitapambana na yule mwenyewe tu aliyetuma kile kitu. Lakini yule kijana wala sikuwa na akili naye tena.
kweli.
Lakini nashukuru kidogo umejitambua hivi.
Asante.
Nihakikishe tu kwamba hakuna mtu atakayefanya jambo lolote baya tena.
Ah, tunashukuru mzee wangu, asante sana.
Bwana, ishini kwa amani, na mkipata tatizo lolote baya njooni kwangu.
Ah, shukrani mzee wangu.
Sasa kidogo. Haya, asante sana.
Haya baba, kulikoni?
Kuhusu nini mwanangu?
Tuko ndani tunasikia kelele, tunasikia vilio.
Yule kijana yule Kiduku kaja na rafiki yake hapa. Niko hapa, kaja naye hapa kuomba msamaha, kile kitendo kile, kuomba kitambara cha sanda.
Alikuwa amechukua kitambaa cha sanda.
Sasa kaka akajifikiria huko, akaona nimemkosea mzee Kama, akamchukua na rafiki yake akaja naye kuniomba mimi msamaha. Watu wengine wanachukua akili za watoto wa watu ili waharibikiwe na maisha. Basi amelialia hapa, nikamsamehe hapa, wameondoka zao. Lakini hakuna kilio chochote wanangu.
Baba. Baba, au kuna msiba mwingine unatuficha?
Sasa nitawafichaje wanangu? Mbona sikuwaficha chochote? Mimi sasa hivi ninapowaambia kila kitu ni cha uhakika, siwafichi kwa jambo lolote mimi. Nimeshakuwa wakubwa wanangu. Sasa mimi niwafiche nini?
Sasa mbona imekaa ghafla sana? Yaani kapatwa na nini mpaka anatoka huko anakuja hapa kuomba msamaha?
Huyu rafiki yake akasema kwamba kajitambua tu kwamba alifanya makosa. Na alitishika na ile siku ile nikamwambia kwamba ukipenda mambo haya kutumwa tumwa utakuja poteza maisha yako. Sasa ikaona ngoja niende kwa mzee bwana nikamwombe msamaha. Naweza kweli mimi nikapoteza maisha yangu. Lakini tena alikuwa nimeshasahau mimi. Kwa nimeshasahau kabisa.
Sawa baba.
Wala msio na wasiwasi wanangu. Mimi jambo lolote litakalotokea lolote nitawaambia pale pale ukweli bila kuwaficha. Niwafiche nini sasa? Na wanangu nyinyi mabaki nyinyi wawili. Wanangu nyinyi wa kike. Jicho langu, yani jicho langu, mtu atakaye niudhi sasa hivi, jicho langu ni hao wanangu wawili hao. Kwa kweli tutauana na mtu, tutauana naye. Sitokubali kabisa kumpoteza mtoto mwingine tena. Tukubali kabisa.
Baba amekuwa.
Sio mkoa na wanangu. Macho yangu ni mawili, sio haya kwangu. Mtoto wangu wa kike Kisonoko na mtoto wangu wa kike Kibiriti, ndio macho yangu mawili. Kwa hiyo wamenitoboa la tatu, na la tatu alipo jicho la tatu, macho ni mawili. Sasa alafu wanitoboe tena jingine moja, libakie moja, sitokubaliana na mtu kama huyo kabisa. Tena akitaka mtu kabisa nikosee, afanye kitu kama hicho, nitakuwa naye. Shwari.
Mtaalamu. Unajua
Tulia. Wewe hauna shida, wala dawa zangu hazina shida, ila shida ni mdomo wako ndio unaokuponza. Nakupatia dawa zangu vizuri kabisa na maelekezo yangu, unashindwa kwenda na maelekezo yangu sambamba, unatoka hapa unaenda kuwahadisia watu wengine, unavunja masharti kwa uzembe wako mwenyewe.
mtaalamu, ukisema napitia sehemu nyingine kwenda kuelezea watu, hilo jambo sio kweli. Isipokuwa tu kama ukisema labda napitaga tu kwa ndugu yangu yule Omiko, na huyo Omiko wenyewe hana shida, jambo la kwangu ni la kwake, la kwake la kwangu. Na kama atatokea mtu atanichoma kisu mimi, yupo radhi Omiko kuweka tumbo lake achomwe yeye, lakini mimi nisidhurike. Anaweza vipi kunidhuru mimi?
Hakunaga siri ya watu wawili, siku zote nakuambia, na binadamu huwa haaminiki hata siku moja. Ila leo sina cha kukusaidia, naomba utoke.
Mtaalamu, mimi sikupangii na wala sikulazimishi, lakini mimi nilikuja hapa kwa ajili ya tiba na mimi sijapona. Sasa naondoka vipi? Ili mimi niondoke, nipatie dawa nyingine, nipe dawa kwa gharama yoyote, ili mimi nikamtibie mke wangu anisikilize. Mimi haiwezekani nikabwege nazi na macho matatu sioni, mke wangu mimi hawezi kuniburuza wakati wataalamu mupo. Nipo tayari kwa gharama yoyote. Kwa hiyo mtaalamu, mimi siendi popote.
Toka.
Mtaalamu, mimi siwezi kuondoka. Kama unataka kuniua niue hapa hapa, kwa sababu mimi nimekuja na dhamira, na dhamira haijatimia. Naenda wapi? Mimi nitaonekana mbishi tu, lakini mimi siendi popote kwa sababu sijapona bado. Naenda kufanya nini nyumbani? Mimi naenda kuteseka tena huko.
Binadamu ni wabaya sana.
Hivi Kiduku, kuna jambo gani nyinyi mnalificha? Maana mara umekuja umebeba kipande cha sanda, umekuja tena unamwomba baba msamaha, eh? Kuna siri gani ambayo hapa mnaificha sisi tusijue?
Bwana Kisonoko, jambo lipo. Kwanza kabisa mimi naomba mniwie radhi na mnisamehe kabisa. Mimi kile kipande cha sanda nimetumwa na Binyamlali, na alivyosema usipoleta kile kipande cha sanda maisha yako ndio yameishia hapo. Sasa mimi nikafikiria pale kwa mzee naendaje? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nafika pale mzee wenu akawa mwelewa, anakwambia kachukue, usipochukua kile kipande cha sanda, si ni gairi pale, usipochukua wewe unakufa. Unaona? Sasa nimeenda kuchukua kile kipande cha sanda, nimempelekea yule Binyamlali. Nafika pale anakuambiaje, safi sana, umefanya kazi nzuri, ananipongeza kwa ujinga huo, ananipongeza, safi sana, umefanya kazi nzuri. Oh, hapa tena nitakuwa nakutumia kazi zingine. Nikamwambia mama, kwani mbona vijana wapo wengi tu hapa mtaani, kwa nini mimi? Anakuambia wewe umenifanyia kazi yangu nzuri na kazi haijaisha. Sasa mimi nimetoka pale kwa yule bibi, nimefika nyumbani na kuwa nawaza, akili kama imerudi, mbona nimefanya kitendo cha ajabu, nimefanya vitu vya ovyo. Wazo liliokuja moja kwa moja mimi nije nifanye nini? Niombe msamaha. Na nimekuja pale, namshukuru Mwenyezi Mungu, mzee wenu amekuwa muungwana, amenielewa. Lakini sasa mimi yule bibi nataka yani hiyo kazi sirudii tena.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila ndugu yangu, hii michezo mingine hii itakutoa roho.
Ndio hivyo nasema, yani kama Mungu, lakini hapa sasa hivi hanitumi kazi yoyote. Yani hanitumi kazi yoyote. Yani sitaki. Akining'ang'aniza na mshtaki. Lakini sasa kitu kingine nafikiria, nikimshtaki na mshtaki kwa nani? Maana yake huyo mwenyekiti, hivi unajua mwenyekiti aliko wewe?
Yuko wapi?
Mimi najua, lakini sitaki kusema. Mimi sitaki kusema tena hicho.
We Kiduku! Huyu kaka ana siri nyingi eh? Huenda hata mwenyekiti sasa hivi haonekani, kahusika huyu bibi Nyamlali. Hatari.
Ndugu yangu, ngoja nikwambie ukweli. Wewe ni mwanamume mwenzangu, hii siwezi kukuficha, lazima nikupe kitu kilichonyooka. Yule mwanamke wangu mwanne, yule mchawi, Na kama sio mchawi yule atakuwa anahangaika sana kwa waganga. Haiwezekani sheti la kwanza kanimwagia maji kawa ni bahati mbaya, na ili la pili narudi nyumbani kaifukua dawa kaishika mkononi ananionyesha. Sasa yeye alijuaje kama mimi pale chini nimefukia dawa?
Mbwembwe, inawezekana kwa upande wako unachokiwaza kikawa sahihi, lakini kwangu mimi kidogo naweza nikaona kama ni mambo ya kufikirika tu hayo. Kwa sababu gani? Unajua wewe unaweza ukahisi hujaonekana wakati unafanya hayo mambo, na yule ni mkeo unaishi naye pale, huenda anakuona. Sawa, huenda anakuona. Kwa hiyo unabidi uangalie na vitu vingine, usimpe tu kwamba ni mchawi, kumbe hata alikuona kwa macho yake.
Kwa ujinga wangu wote wanaonisifu watu kijijini kwamba mimi ni mjinga, lakini kwa hili mimi sio mjinga. Kama ingelikuwa kuna mtu mwingine nimwambia tofauti na wewe, ningesema yule kuna mtu amemwambia. Lakini jambo hili unailijua ni wewe peke yako na mimi. Sasa yeye kajuaje? Kwa maana yake yule atakuwa na mambo ya kishirikina tu, hawezi kugundua. Mimi niamini, kwa sababu nilipokaa mimi nyumbani kwangu nikisimama hivi, kama kuna mtu ananiona mimi namuona, kwa sababu kwangu pale kweupe. Kitu ambacho kitakuwa kimeziba pale ni kibanda, na hakuwepo kwenye kile kibanda. Yeye kajuaje?
Sasa ndugu yangu, hebu achana nao mambo ya kufikirika. Mimi naona wewe usimame kama mwanaume kwenye ile nyumba, kwa sababu wewe ndo baba, unajua. Pengine tena wanawake wengine unajua wanapendaga ile manyanyaso, yani kwamba ili ampende mwanaume, mwanaume awe kama hampendi fulani hivi, yani kwamba asieleweke. Pengine wewe unaeleweka sana kwa mkeo mpaka anaona kwamba wewe ni boya. Ila wewe sio boya, wewe ni rafiki yangu nakuamini, lakini wewe umempenda sana ule mwanamke mpaka anaona kama anakunyanyasa.
Nikwambie kitu, mimi kwa utashi wangu yule mwanamke ni mchawi na yule mganga mimi pia nishakuwa simuamini. Kwa sababu kwa muda mchache tu nimekaa hapa nimetafakari vitu vingi sana. Kwa sababu kama yeye anaweza kunisaidia, kwa nini asipige vitu automatic kule? Mimi nikirudi nyumbani kwa kitu kimetiki, yule muongo. Alafu kingine yule mganga mnafiki. Na siwezi kurudi tena kwake kwa sababu kaniambiaje? Oh, wewe kutakuwa kuna mtu wako wa karibu unamhadisia ndo anayetoa hizi siri. Sasa mimi namwambia nani kama sio wewe?
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika.
Karibu.
Asante.
Mzee alikuwa anatoka hapa.
Sawa, kwema lakini.
Kwema, sijui uko toka hapa.
Vilio vinatawala hapa duniani.
Sawa, lakini pole shoga yangu.
Pole. Pole ya nini? Kwani mimi naumwa?
Kidawa, nakupa pole kuhusiana na mume wako.
Ah, mimi nishazoea mwezio. Maana jana mume wangu kaniaga anaenda kwa Binyamlali. Na mimi huyo nimetoka nimeona kimya nikaenda kwa Binyamlali. Hayupo, nikaamua niende kwa mwanae. Mwanae naye ananiambia kaondoka na mamake. Kwa mimi sijui hapa katikati kinachoendelea kitu gani.
Unamaanisha huna taarifa za mwenyekiti mume wako?
Hizo habari zikoje?
Pole Kidawa, inaonekana wamekuficha.
Kama sio wewe? Yule ni mnafiki. Kesho na kesho kutwa nitaendelea kuhangaika kwa waganga, atakuja kuniambia mganga, wewe anetembea na mke wako ni huyo Omiko. Kwa sababu mimi naamini kabisa mke wangu kuna watu watakuwa namponda, yaani yule watu wanamponda. Lakini sasa mtu anaweza kuja kusema Omiko, wakati wewe ni mshikaji wangu unanisaidia, jamaa yangu, la kwangu ni la kwako, la kwako ndo la kwangu.
Kweli. Kweli.
Sasa hapo kuna jambo.
Mganga ndo kasema hivyo? Sasa nishaanza kumtoa vio na yeye. Ndio maana nashangaa yule jamaa ambaye ameenda mjini kule, mbona hajawahi kunipigia simu kuhusiana na mabadiliko? Kumbe hamna lolote. Hao ndo wale waganga wa kuchonganisha, shangazi yako mganga nini, shangazi yako mchawi, bibi yako mchawi, mama yako mchawi, mradi tu atake hela yako. Mimi mwenyewe sikushauri. Kama ndo kasema hivyo, mimi mwenyewe sikushauri urudi ndugu yangu, kwa sababu hata mimi mwenyewe nashangaa. Yule jamaa wangu ambaye nilimsindikiza kutoka mjini, mbona hajawahi kupiga simu kwamba mwanangu nimefanikiwa ile jambo?
Na kuahidi kauli yangu ya mwisho, ukiniona mimi Mimi Mbwembwe nimeenda kwa mganga nipige dunia.
Yaani mimi mwenyewe nitakutoa vyoo vyote kwa sababu sasa hivi waganga sasa hivi kumbe hamna. Kumbe mimi nilikuwa namsifia bure tu ndugu yangu. Mimi mwenyewe nashauri usirudi. Haiwezekani kwa sababu mwisho wa siku atakwambia kweli mimi labda mimi ndo mbaya hapa. Mimi hasa mimi ukiniona mimi mbaya? Eh? Mimi eti mimi mbaya. Mimi unaniona mimi mbaya kwako?
Wewe sio mbaya.
Mangapi tumesaidiana mimi na wewe watu hawajui. Eh? Yaani mimi nakusaidia, sitaki hata kiduku ajue. Sitaki mtu yoyote ajue. Mimi nakusaidia wewe kwa sababu nakujua wewe ndo damu yangu, wewe ndo familia. Si unaelewa? Sasa yeye anakuambia eti mimi ndo eti unanihadisia. Wewe si unaniambia mimi peke yangu kwamba mimi naweza nikamwambia mke wako?
Hawezi.
Eh, haya nikamwambia nini nipate nini? Haiwezekani, wewe mganga muongo. Eh, mganga muongo. Yaani wewe usirudi tena mwanangu. Tena nimemtoa. Ai, yani ningejua hata nisingekuelekeza kule. Yaani kaniuzi. Kwa sababu kuna siku ataweza kukwambia kwamba mimi ndo namponda mkeo. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio.
Mimi na wewe rafiki.
Wewe Umiko huwezi kumponda mke wangu, ndio maana mimi sitaki.
Hata kidogo, yani hata haiwezekani uzi na mimi. Wewe sikiliza. Cha kufanya hapa sasa hivi. Wewe mwanangu uvaa wanaume. Kwenye familia uvaa wanaume. Wanawake muda mwingine hawataki kupendwa sana. Sasa hii masuala ya waganga achana nayo. Haya mapenzi yao yamalize wewe kwenye familia yako. Usiende kule tena. Kwanza waganga wenyewe waongo.
Mbona karibia kijiji kizima kinatambua?
We Kisisina, mnatambua nini kuhusu mume wangu? Kisisina, mbona nichanganya? Mmemwona? Basi kama mmemwona nipelekeni.
Kidawa, mume wako amefariki.
Unasemaje?
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Mbwembwene anateseka na mapenzi,